La ilaha illa Allah, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله.
Hii madrasa Nurul Muttaqin ni madrasa kongwe katika madarisi za tahfidhi al-Qur'an al-Karim nchini. Wengine wanaweza kuona leo labda kwa sababu ya hafla, lakini madrasa kongwe. Kabla haijawa hii, nyuma yenu ndio ilikuwa madrasa. Hapo hapo huo uwanja hapo ndio ilikuwa madrasa ya tahfidhi al-Qur'an toka wakati huo. Na mudiri wao Sheikh wetu Nasir, Mwenyezi Mungu amrehemu, yuko mbele za haki, aijalie kabri yake iwe raudha min riyadhil janna na wala isiwe hufrata min hufari niran. Wakati huo katika miaka ya 90 tukiwa tunakuja kuhamasisha hawa hii kazi na madrasa hii, au wanaoitwa labda sasa hivi ni walimu Akram, Akram alikuwa mdogo sana wakati huo, alikuwa kama umri wa hao. Sheikh Ali ndo alikuwa kama mtalamizi wakati huo akiwa amehifadhi juzuu 7. Tunaanza kuonana naye hapo, tukabebana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Leo wanatutolea hawa wawili, lakini si hawa. Kwa kweli kazi hii wamefanya kubwa sana, na tukianza kutaja waliohifadhi Qur'ani kutoka madarasa ya Nurul Muttaqin tunaweza tukachukua muda kidogo, kwa sababu wako wengi na wamejigawa katika sehemu tofauti. Tuangalia kule, namuona Khamis Nasr, salimia Salimia Khamis Nasr, yule ni mwandishi wa habari sasa hivi, lakini ni hafidh al-Qur'ani, ametoka hapa, na wengineo wengi. Kuna wengine wamemaliza UDOM wakiwa ni mahafidh al-Qur'ani al-Karim, na wengine sasa hivi tunapozungumza wako katika vyuo vikuu tena nje ya nchi, wametoka katika jengo hili la Nurul Muttaqin. Mwenyezi Mungu awajaze kheri walimu ambao waliosimamia hili jambo na wale wanaolisapoti hili jambo, awape kheri na wabariki.
Sayyidi al-insi wal jan Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam almunazzal alayhi al-Quran. Amma ba'du, maudhui yangu ni nafasi ya mzazi katika kumhamasisha mtoto kuhifadhi Quran na malipo yake. Nafasi ya mzazi katika kumhamasisha mtoto kuhifadhi Quran na malipo yake. Quran imeshaelezwa ukubwa wake na walioijua walifananisha na nguvu ya kuzima kila kitu. Sasa mzazi anapokuwa anashughulika na huyu mtoto anayehifadhi Quran au aliyehifadhi Quran, mwanzo alikuwa anamsimamia ili amudu kuhifadhi. Sasa hivi pengine anamsimamia ili aweze kuilea ile Quran. Kazi yote hiyo itafanikiwa pale ambapo ataifahamu kwanza yule mzazi thamani na hadhi ya Quran, ili ajue anachokifanya ni nini. Waislamu wote tunajua kwamba Quran ndiyo shina letu sisi za kuchomolea sheria, ndio masdari yetu ya kutolea sheria. Sisi kwetu sheria tunatoa katika Quran, tunatoa katika Sunna, tunakimbilia katika ijma, tunafika mwisho kwenye kiasi. Kwa aliyehifadhi Quran, maana yake amehifadhi mtaji wetu wa kutolea sheria.
Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina anaitwa Ustadh Akram Asa Ali Mubarak, ni mmoja kati ya walimu wanaotumikia kuhifadhisha Quran tukufu katika Madrasati Nur Lilmuttaqin iliyopo hapa Buguruni. Hii kwa mahafla kwa mtindo huu ni hafla ya kwanza tokea tuanze masala haya ya tahfidhi al-Quran. Mahifadhi yetu hapa ni Qurani ndio somo mama, lakini pia tunayo masomo mengine kama ulivyosikia mwanzo, vijana wamehifadhi ahadith, pia wamehifadhi fiqhi, pia wanamjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sira yake, pamoja na masomo ya lugha yote yanapatikana madrasa hii.
Kwa jina naitwa Ali Asa Ali. Nafasi yangu katika madarasa hii ni mwanafunzi ambaye nilisoma hapa tangu mwanzo wa masomo yangu mpaka sasa nimemaliza digrii ya pili ya masala ya dini ya Kiislamu, takhasusi ya sayansi ya Qur'ani, yani ulumul Qur'ani. Nipo katika hafla hii ya leo ni kama mratibu wa hii hafla ya kuwakirimu vijana waliohifadhi Qur'ani tukufu ndani ya mwaka huu 2018. Madrasa kuna changamoto nyingi, miongoni mwa changamoto hizo miundombinu. Kama unavyoona madrasa hii ina madarasa mawili na ofisi moja, lakini watoto waliopo ni zaidi ya 200. Kwa hiyo eneo tuliokuwa nalo la kusomea ni eneo dogo, ijapokuwa lipo katika standard fulani, lakini ni dogo, ni halitoshi kutokana na wingi wa wanafunzi ambao tunayo. Ama changamoto nyingine ni ushirikiano mdogo kwa baadhi ya wazazi, si wote, ni baadhi ya wazazi.